Oh,
Maisha ni magumu, hata chai asubuhi kuipata kwa shida sana.
Naelewa tu kaka, ila ipo siku moja haya mambo yatabadilika.
Ila kaka, acha tuombe Mungu, kwenda Mungu atabesi.
Kikubwa tupambane, sijali mwanangu.
Oh, mtaa wa vibanda. Oh, mtaa wa vibanda. Na wa vibanda. Oh, mtaa wa vibanda. Mtaa wa vibanda. Mtaa wa vibanda. Kuna maisha mengine badala ya haya, yanahitaji uvumilivu. Musa yanamtesa mapenzi, atajui lipi la kufanya. Juma cha pombe, mapenzi yamemzuzua Zainabu, mama wa kitaa, sili anazijua Lema naye.
Mama, nimekuja bwana, nipakulie nile, maana tumbo halina mbabe kama unavyojua.
Unadaiwa alafu unakuja tena kukopa.
We mama, njaa haina deni bwana, nipakulie mi nile.
Hivi unafikiri mimi hivi vitu napata bure? Sikupakulii chakula. Wewe ondoka tu hapa.
Oh, haya ni maajabu.
Nimekwambiaje? Chakula sikupakulii. Wewe ondoka tu hapa, usiniharibie kwanza biashara.
Kachanganyikiwa na mapenzi ya kulazimishwa. Asha ni binti mpole mwenye ushauri, Babu Sele ni mtu amesali, ila anatete kwenye mahusiano. Oh, mtaa wa vibanda.
Ah, ndugu yangu, mbona Musa anakupenda lakini haumjali?
Kuna vitu huvijui rafiki yangu, laiti ungejua usingesema hivyo.
Sawa.
Oh, mtaa wa vibanda, mtaa wa vibanda, mtaa wa vibanda, mtaa wa vibanda, mtaa wa vibanda. Miriama cha pombe, mapenzi yamemzuzua.
Natamani maisha mazuri, ila kila siku ni vita tu, na hata sijui vita itaisha lini. Ndio maana hata Rehema kaamua awe na mwanaume mwingine, kwa sababu haya yote, kwa sababu sina pesa. Ah! Maisha yangu ni magumu sana tena sana, ila na imani ipo siku nami nitakuwa na pesa kama yeye alivyokuwa na pesa. Maisha yangu yamekuwa ni magumu sana, na ndio maana kila siku ni vita, na hata sijui vita itaisha lini, maana hata Rehema pia kama kunitenga, ameamua kuwa na mwanaume mwingine ambaye mwenye pesa. Ila na imani ipo siku Mungu atanijalia na mimi nitakuwa na pesa, pia nitaheshimika.
Zainabu, mama wa kitaa, asili anazijua. Lema naye kachanganyiki.
Aisee, hii stori si ndogo na lazima nimwambie mtu, lazima waijue, kwa maana kila kitu kimejiweka wazi.
Lazima nitangaze ukweli kwa kila. Hii sio siri, ishakuwa bayana tena. Wanasemaga siri ya watu wawili, akizidi watatu hakuna siri. Sasa ndio ishakuwa hii, sio siri. Na tuone kati ya mimi na yeye nani atafezeheka zaidi. Na lazima nimuumbue, na lazima nimchane ukweli aelewe. Siwezi kukaa nalo kuficha na kuliacha hili jambo likatoka bila kulitangaza, hapana. Likanipotea moyoni mwangu bila kulisema, hapana. Sio mimi, sio mimi kabisa, na lazima nitaongea. Labda nisiwe mimi Dogo Rashidi, lazima nitasema ukweli wake zaidi, ili wajue kwamba alichokilima wamechuma wapita njia. Sasa tuone uchungu wake utakuwa vipi.
Babu Sele, kikweli maisha yangu yamekuwa magumu sana, na kila nikijaribu kumwomba Mungu naona ombi langu hanijibu.
MTAA wa Vibanda Peste.
Kwanza niseme kwanza pole sana, lakini utambue kitu kimoja, yaani Mungu anatoa kwa mtu ambaye anamtakaye na kwa muda wake. Unaweza ukahangaika sana, lakini one chance moja tu wewe ukaja ukajiona maisha yako ni mazuri na ukasema nilichelewa wapi.
Babu wewe acha tu, kweli naona kama dunia imenielemea, maana kila ninapojitahidi naona kama nashindwa.
Okay, bali nikwambie kitu moja Musa, mimi nachokushauri kaza moyo. Najua una talenti kubwa sana, una mawazo makubwa, una mafikirio makubwa sana mbele yako, lakini siku zote nakwambia Mungu hamtupi mja wake. One chance moja ndio utakuja kuniambia Babu Sele uliongea. Labda utambue kitu kimoja, yaani Mungu akupi unachotaka wewe, anakupa unachostahili, sio? Unanielewa? Kwa hiyo kaza moyo.
Basi sawa babu, nashukuru.
Basi sawa, karibu.
Na mapenzi ya kulazimishwa. Asha ni binti mpole mwenye ushauri, Babu Sele ni mtu wa methali, ila na tete kwenye mahusiano. Oh, mtaa wa vibanda. Oh, mtaa wa vibanda. Mtaa wa vibanda. Oh, mtaa wa vibanda. Mtaa wa vibanda. Mtaa wa vibanda.
No, si hakuna. Wanasema ukinywa pombe unakuwa umependeza. Kila nikinywa pombe na utafuta wenza ambaye hauji, mademu nikiwafata hawanitaki. Sasa mimi nifanyeje? Hivi wapenzi mbona wananiumiza mimi wenzenu? Nifanye nini mimi eh? Nifanye nini? Mapenzi yananiumiza kuliko pombe. Hivi kweli umekuwa unaniliwaza sana kipenzi changu Kamleso. Mwah. Ah, hatuachani mimi na wewe mpaka milele. Ah, mapenzi yananiumiza mwenzenu. Jamani, ni nyamaza, jikaze, hakuna naniona huku. No macho macho, hakuna. Let's go, tuondoke. Kiatu changu kina hiki eh, eh. Twende twende nyumbani tukalale, mapenzi haya. Ah, mapenzi, twende nyumbani, mapenzi hayatufai. Nyumbani moyo wangu kula nina ah, amina.
Nimechoka. Kila siku kila siku drama mtaani, hakueleweki, yani changamoto, yani hakueleweki ovyo ovyo. Kazi hakuna. Ah, ila jamani nimechoka na hizi drama kila siku. Mara hivi mara hivi, yani hakueleweki mtaani da. Maisha magumu, afu hapo unapanda masesi jamani, kazi yenyewe hazieleweki, yani kila siku matatizo, mara hivi mara hivi. Da. Hizi drama kila siku zitaisha lini? Yaani hapa eleweki mtaani, kila siku jao mara hivi mara hivi, ni kazi yenyewe hakuna. Unapata changamoto yani.
Oh, mtaa wa vibanda. Oh, mtaa wa vibanda. Nahitaji.
Rehema, mimi nakupenda, siwezi kuficha tena. Wewe umenyamaza. Hmm? Rehema, mimi nateseka kwa ajili yako. Naumia kwa ajili yako Rehema. Hebu nijibu chochote basi. Niambie basi kama na mimi pia unanipenda. Wewe unanyamazia kimya eti. Nijibu basi. Kwani mimi ninayopitia kwako eti? Rehema, please, naomba unijibu basi. Naomba unijibu pia kama unanipenda. Rehema, wewe nyamazia kimya sasa.
Hana jibu la kukupa. Ila nikwambie tu kitu kimoja kwamba Rehema amepata mchumba mwingine.
Nahitaji kunaisha mengine badala ya yanahitaji uvumilivu. Musa yanamtesa mapenzi, hatajui lipi la kufanya. Juma cha pombe mapenzi yamezuzua Zainabu mama wa kitasiri nazijua. Rehema naye kachanganyikiwa. Kachanganyikiwa na mapenzi ya kulazimishwa.
Kumuumiza mtu, ila ukweli unanitesa. Sitaki kumuumiza mtu, ila ukweli unanitesa.
Kunaisha mengine badala ya